Habari za wakati huu, karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Mashambulizi ya Israel dhidi ya Lebanon yanahatarisha mashambulizi ya jeshi la Iran, kiongozi mkuu wa kijeshi wa Marekani anasema. Afisa mkuu wa jeshi la Marekani ameonya kwamba shambulio lolote la jeshi la Israel nchini Lebanon litahatarisha jibu la Iran katika kutetea wanamgambo wenye nguvu wa Hezbollah huko Lebanon na kusababisha vita vikubwa zaidi ambavyo vinaweza kuweka vikosi vya Marekani katika eneo hilo katika hatari kubwa zaidi. Jenerali wa jeshi la wanahewa cqbrown, mwenyekiti wa wakuu wa pamoja wa wafanyakazi, alisema Iran itapendelea zaidi kuunga mkono Hezbollah. Aliongeza kuwa Tehran inawaunga mkono wanamgambo wa Hamas huko Gaza, lakini itatoa uungaji mkono zaidi kwa Hezbollah hasa kama wanahisi kwamba Hezbollah inatishwa kwa kiasi kikubwa. Brown alizungumza na waandishi wa habari alipokuwa akisafiri kuelekea Botswana kwa mkutano wa mawaziri wa ulinzi wa Afrika. Maafisa wa Israel wametishia mashambulizi ya kijeshi nchini Lebanon ikiwa hakutakuwa na mwisho wa mazungumzo ya kuisukuma Hezbollah mbali na mpaka. Siku chache zilizopita, jeshi la Israel lilisema limeidhinisha na kuhalalisha mipango ya mashambulizi nchini Lebanon hata kama Marekani inavyohitaji kuzuia miezi ya mashambulizi ya kuvuka mpaka kuzidi kuongezeka hadi vita kamili. Netanyahu alisema Jumapili anatumai suluhu la kidiplomasia linaweza kupatikana, lakini akasema atalitatua tatizo hilo kwa njia tofauti ikiwa inahitajika. "Tunaweza kupigana katika nyanja kadhaa na tuko tayari kufanya hivyo," alisema Netanyahu. Maafisa wa Marekani wamejaribu kutafuta suluhu la kidiplomasia kwa mzozo huo. Swala hilo linatarajiwa kuibuka wiki hii wakati waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant akizuru Washington kwa mikutano na waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken na maafisa wengine wakuu wa Marekani. Mshauri mkuu wa rais wa Marekani Joe Biden Amos Hochstein alikutana na maafisa wa Lebanon na Israel wiki iliyopita katika juhudi za kupunguza mvutano. Hochstein aliwaambia waandishi wa habari mjini Beirut siku ya Jumanne kwamba ilikuwa hali mbaya sana na kwamba suluhu la kidiplomasia la kuzuia vita kubwa lilikuwa la dharura. Brown pia alisema kuwa kuna uwezekano kwamba Marekani haitaweza kuisaidia Israel kujilinda dhidi ya vita vya Hezbollah na vile vile kuisaidia Israel kupigana na msululu wa makombora na ndege zisizokuwa na rubani za Iran mwezi wa nne. Ni vigumu zaidi kuzuia makombora ya masafa mafupi ambayo Hezbollah hurusha mara kwa mara kuvuka mpaka na kuingia Israel, amesema hivyo afisa wa Marekani cqbrown. Alipoulizwa kama Marekani imebadilisha mkao wake wa kikosi katika eneo hilo ili kuwahakikishia wanajeshi kulindwa, alisema usalama wa kikosi hicho umekuwa kipaumbele kwa muda wote na akabainisha kuwa hakuna kambi za Marekani zilizoshambuliwa tangu mwezi wa pili. Brown alisema Marekani inaendelea kuzungumza na viongozi wa Israel na kuonya dhidi ya kupanua mzozo huo. Alisema ujumbe muhimu ni kufikiria juu ya utaratibu wa pili wa athari za aina yoyote ya operesheni nchini Lebanon na jinsi hiyo inaweza kucheza na jinsi inavyoathiri sio eneo tu, lakini jinsi inavyoathiri vikosi vyetu katika mikoa pia. Maafisa wa Pentagon wamesema kwamba Austin pia ameibua wasiwasi kuhusu mzozo mpana alipozungumza na Gallant katika siku ya hivi majuzi. "Kutokana na wingi wa makombora ambayo tumeona yakitokea pande zote za mpaka, kwa hakika tumekuwa na wasiwasi kuhusu hali hiyo, na hadharani na kwa faragha tumekuwa tukizitaka pande zote kurejesha utulivu kwenye mpaka huo na tena kutafuta suluhu la kidiplomasia," alisema Meja Jenerali Pat Ryder, katibu wa vyombo vya habari wa Pentagon wiki iliyopita. Vita kati ya maadui hao wawili wenye silaha nzito inaweza kuwa mbaya kwa nchi zote mbili na kusababisha vifo vingi vya raia. Safu ya roketi ya Hezbollah inaaminika kuwa kubwa zaidi kuliko ya Hamas. Israel na kundi la Hezbollah linaloungwa mkono na Iran wamerushiana risasi katika mpaka wa Lebanon na Israel ya kaskazini tangu wapiganaji kutoka ukanda wa Gaza unaodhibitiwa na Hamas kufanya shambulio la umwagaji damu kusini mwa Israel mapema mwezi Oktoba mwaka jana na kuanzisha vita vya Israel na Hamas huko Gaza.
Hali ilizidi kuwa mbaya mwezi huu baada ya mashambulizi ya anga ya Israel kumuua kamanda mkuu wa jeshi la Hezbollah kusini mwa Lebanon. Hezbollah ililipiza kisasi kwa kurusha mamia ya roketi na ndege zisizokuwa na rubani kaskazini mwa Israel, na Israel ikajibu kwa mashambulizi makali dhidi ya kundi hilo la wanamgambo. Mashambulizi ya Israel yamesababisha vifo vya zaidi ya watu 400 nchini Lebanon, wakiwemo raia 70 kwa upande wa Israel, wanajeshi 16 na raia 10 wameuawa. Kuongezeka kwa mzozo huo kunaweza pia kusababisha ushiriki mkubwa wa vikundi vingine vya wanamgambo wanaoungwa mkono na Iran katika eneo hilo. Kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah alisema katika hotuba yake Jumatano iliyopita kwamba viongozi wa wanamgambo kutoka Iran, Iraq na Syria, Yemen na nchi nyinginezo hapo awali wamejitolea kutuma makumi ya maelfu ya wapiganaji kuisaidia Hezbollah, lakini akasema kundi hilo tayari lina wapiganaji zaidi ya 100,000, lakini mataifa hayo mengine wamejitolea kutuma makumi ya maelfu ya wapiganaji kusaidia Hezbollah, yani kutoka Iran, kutoka Iraki, kutoka Syria pamoja na kutoka Yemen. Ni vita ambavyo tusubirie kuona nini kinaendelea, maana kila kukicha mambo mapya yanaibuka na hatari zaidi ya vita kutokea inawezekana muda wowote kuanzia sasa. Na Netanyahu anasema Israel inasitisha operesheni zake Gaza, lakini anaonya kwamba vita vya Lebanon vinaweza kufuatiwa. Ni waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema siku ya Jumapili kwamba awamu ya sasa ya mapigano dhidi ya Hamas huko Gaza inaisha na kuweka mazingira kwa Israel kutuma wanajeshi zaidi katika mpaka wake wa kaskazini kukabiliana na kundi la wanamgambo wa Lebanon la Hezbollah. Maoni hayo yalitishia kuzidisha mvutano kati ya Israel na Hezbollah wakati ambapo wanaonekana kukaribia vita. Netanyahu pia aliashiria kwamba hakuna mwisho wa vita huko Gaza. Kiongozi huyo wa Israel alisema katika mahojiano marefu ya televisheni kwamba wakati jeshi linakaribia kukamilisha mashambulizi yake ya sasa ya ardhini katika mji wa kusini mwa Gaza wa Rafah, hiyo haimaanishi kuwa vita dhidi ya Hamas vimekwisha, lakini alisema wanajeshi wachache watahitajika huko Gaza na kuachilia vikosi vyake kupigana na Hezbollah. Hivyo amejipanga kupeleka wanajeshi mpakani mwa Israel na Lebanon ili kuendeleza mapambano huko. Kubwa niliache kwako, tuachie maoni yako na mtazamo wako, lakini lolote chochote kinaweza kutokea na vita vikubwa vikaibuka. Mwaka 2006 walipigana kwa mara ya mwisho. Tangu kipindi hicho hadi hivi sasa vikosi vimejiimarisha zaidi na kujijenga, hivyo vita vibaya zaidi vinaweza kushuhudiwa. Tuachie maoni yako, ni muhimu zaidi hapo kwenye upande wa comment section, lakini kwa taarifa mbalimbali endelea kukaa karibu nasi zaidi. Hii ni Uhuru Media Online.